Yes, mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Aaron Felix, ukiniita Aaron Sport hujakosea kabisa. Leo nimeweza kufumaniana na Konde Boy akiwa amekuja hapa katika uwanja wa Taifa kuja kufanya ziara kidogo, kuja kuzungumza na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Nyuma ya kamera yuko Esther Msofe. Mimi na maswali mawili tu ya kimichezo siku hii ya leo, mengine tutaweka kwenye bracket. Brother, mambo vipi?
Poa, inakuwaje bro?
Swali tu kwanza, hongera kwa kazi nzuri unayoifanya.
Nashukuru sana bro.
Bwana, tarehe 23 timu yetu ya taifa ya Tanzania inashuka dimbani dhidi ya Senegal. Wewe kama msanii ambaye unafahamika ndani na hata nje ya nchi, kikubwa tu Watanzania wanataka kufahamu support yako ikoje kwenye timu ya taifa labda.
Kiukweli mimi naombea Mungu kwa sababu imepita miaka mingi sana. Mitangu nizaliwe nimepata akili sijawahi kuona timu yangu ya taifa ikishiriki katika michuano ya AFCON. Kiukweli ni nafasi na naamini nafasi tukiitumia vizuri basi itawainspire vijana wengine pia wenye ndoto zao za kuona kabisa kwamba kaka zetu wametufungulia njia. Lakini pia naiombea timu yangu ya taifa ifike mbali zaidi, ikiwezekana hata tuchukue kombe kwa sababu kila kitu kinawezekana katika sport, na naamini tuna timu nzuri. Timu nzuri, kaka zangu wako vizuri sana, nimekuwa nikifuatilia sana tangu hata kutokea mechi za majaribio. Kwanza mechi za kuqualify kwenda AFCON, lakini pia mechi za majaribio. Nimeona mechi ya kwanza tumecheza na Misri tukafungwa goli moja, lakini mechi ya pili tumecheza na Zimbabwe tumetoa suluhu. So unaona kabisa kikosi kiko vizuri. So nategemea tunaweza tukafika mbali zaidi. Yeah.
Vipi, tunaenda AFCON au tunabaki hapa hapa nyumbani tunaendelea kuhamasisha wengine afu tutakuwa tunaangalia kupitia TV za nyumbani?
Well, mimi ni kati ya watu ambao nitasafiri na timu yangu kwenda AFCON. Mwenyezi Mungu akijalia heri inshallah.
Bwana Konde Boy ni moja kati ya watu ambao
Pamoja na Konde Gang nzima tutasafiri tena zetu Misri kuangalia AFCON. Yeah.
anaelekea Misri. Mimi swali langu moja la mwisho ni kuhusiana na Yanga. Tunaona siku ya Jumamosi ilikuwa ni siku ya kubwa kuliko. Ndani ya kubwa kuliko tumeona mashabiki wengi, wanachama wengi wameweza kuchangia klabu ya Yanga. Konde Boy anafahamika kabisa kama vile shabiki wa Yanga, lakini hapo hapo pia
Mbona mimi siwezi kuzungumza kwa shabiki ya Yanga siku moja?
jamani, sitakuonaga hapo uwanjani. Alafu nakimbiliaga kwenye jukwaa la Yanga pale chini.
Mimi ni mpenzi wa mpira. Baba yangu ni mshabiki wa Yanga sana. Na mara nyingi sana Yanga akiwa anacheza baba yangu anakuwa yuko mjini, kwa naendaga kumsindikiza. Kwa sasa nikamsindikiza mzee afu nikakaa jukwaa la Simba wakati yeye ni shabiki wa Yanga. So naenda nampatia support. Lakini mimi ni shabiki wa Taifa Stars, mimi ni shabiki wa timu ya taifa ya Tanzania. Mimi sio shabiki wa Yanga, sio shabiki ya Simba. Lakini pia juzi kwa nafanyika kubwa kuliko, nilikuwa natamani ningekuwa nacho kidogo at least nitoe, kwa sababu unavyoichangia Yanga sio unaichangia Yanga, tunachangia tasnia nzima ya mpira Tanzania, kwa sababu Yanga inafanya vizuri inawakilisha Tanzania, Simba ikifanya vizuri inawakilisha Tanzania. So nilikuwa na wish nipate nafasi ya kuchangia, lakini kwa bahati mbaya sikuwepo. Nilikuwa Dodoma, nilikuwa na Bunge Bonanza, CRDB Bunge Bonanza. Viongozi wa bunge letu la Jamhuri ya Tanzania walikuwa wanacheza mpira, ni friend match na kampuni ya CRDB. So mimi niliitwa kama mgeni rasmi kwenda kutumbuiza, lakini pia kulikuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Mkuu, Waziri Mkuu alikuwa pale na viongozi wengine wa serikali. So sikufanikiwa kuwepo, lakini kama kuna mchango wangu kwa Yanga lazima utafika. Yeah.
Sasa kama kuna mchango wake kwa Yanga lazima utafika. Huyo ndio Konde Boy. Lakini kubwa zaidi mimi nachotaka nimwambie kitu kimoja kwanza, hongera kwa kuweza kutoa zawadi kwa wazazi. Ni kitu gani ambacho nataka kuambia baadhi ya wasanii, watu ambao walio develop, waliofika mbali kama wewe, kuweza kutoa zawadi kwa wazazi wao?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, na sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa, lakini pia ni kitu kidogo kwa wenye nacho. So mimi naamini nilichoangalia ni familia yangu ijisikie vizuri na kutimiza baadhi huenda ya ndoto zao. Yeah, lakini mengi zaidi tutakuja kuyazungumza katika Global TV live, kwa sababu na exclusive next week kuna project zinatoka tatu kwa pamoja. So nitakuja Global TV na pia Global Radio kuzungumza nanyi. Mimi nataka nipite red carpet pale kidogo bana. Endelea kutazama Global TV.
Pamoja sana, yajayo yanafurahisha. Upo tayari? Mimi nipo tayari. Vodacom, kazi ni kwako, na kikubwa zaidi wanachokwambia Vodacom, endelea kudata kupitia mtandao pekee kabisa wa Vodacom pale unapopata mara mbili zaidi na MB zile zile, ambapo unaendelea kuchat kupitia WhatsApp, Twitter, Instagram na mitandao mingine kede kede, YouTube kutazama video mbalimbali. Mimi naitwa Aaron Felix, ukiniita Aaron Sport kwenye upande wa Instagram inakuwa safi kabisa. Nyuma ya kamera alikuwepo Esther Msofe.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet.
Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi.